Najua unachokifikiria na huu sio mchezo wa bahati nasibu ama sehemu ambayo utapata mafanikio haraka, bali kama utaweza kutenga muda wako na kuitazama hii video mpaka mwisho, naamini kabisa utapata nafasi ya kuelewa njia sahihi na ya uhakika ambayo ina uwezo wa kukusaidia wewe uweze kufikia mafanikio yoyote ambayo unayatamani kwenye maisha yako. Kwa majina naitwa Shabani Zambo na nina experience ya ujasiriamali kwa takriban miaka 2 mpaka sasa. Nakumbuka mwaka 2021 nilipata nafasi ya kushirikishwa mfumo wa biashara na dada yangu ambaye ni mtoto wa mama mkubwa pamoja na mme wake, ambao umeweza kubadilisha vitu vingi sana maishani mwangu, na nipo very excited kukushirikisha na wewe pia uweze kuuelewa jinsi gani hata wewe pia una uwezo wa kuweza kupiga hatua maishani mwako na ukawa na ability ya kuweza kufikia malengo yako. Katika harakati za kupambana kimaisha, wengi wetu huwa tunasukumwa na vitu viwili muhimu. Cha kwanza ni ndoto, cha pili ni changamoto. Mimi sijui wewe unayetazama hii video unapitia hali gani kwenye maisha, lakini naamini kitu ambacho naenda kukushirikisha kitakusaidia kwenye pande zote mbili. Kwanza kabisa kitakusaidia kuweza kutatua changamoto zako za kila siku, pia kitakupa nafasi ya wewe kuweza kufikia maisha ya ndoto zako. Yawezekana unajiuliza, Shabani, hichi ni kitu cha aina gani? Okay, sisi tupo kwenye partnership ama ushirika na moja ya kampuni kubwa sana ya Kimarekani ambayo inaitwa Forever Living Products. Yes, yawezekana ushai kusikia kampuni ya Forever, lakini bado hujapata nafasi ya kuelekezwa na mtu ambaye ana uzoefu ili mradi uweze kuielewa vizuri. Na pia yawezekana ni mara yako ya kwanza kusikia neno Forever Living. Uzuri leo nitakuchambulia kwa umakini na kukuelezea namna gani ambavyo watu wananufaika kupitia hii biashara, ili mradi wewe mwenyewe pia uweze kuona namna gani ambavyo inaweza kukusaidia kuweza kutimiza malengo yako ya muda mfupi pamoja na malengo ya muda mrefu. Kwa zaidi ya miaka 40, Forever imekuwa ikisaidia watu kuweza kuonekana vizuri na kuweza kujisikia vizuri kwa kutengeneza bidhaa bora zinazotokana na mmea wa aloe vera na asali wa nyuki wadogo. Forever wana mashamba makubwa sana zaidi ya ekari 6500 ambapo huwa wanawatumia binadamu kuweza kuvuna hii aloe vera kwa kutumia mikono, kwa sababu binadamu ndo anayejua kwamba huu mmea umekomaa au haujakomaa. Pia huwa tunatumia kile kiini cha ndani kuweza kutengeneza bidhaa zetu, kwa sababu kile kiini ndo ambacho kina manufaa mengi sana kwenye mwili wa binadamu kuliko yale majani ya nje. Kutokana na uandaaji mzuri na ubora ambao upo kwenye bidhaa zetu, kampuni imeweza kuthibitishwa na mashirika makubwa ya afya na vyakula duniani kwa kuipatia mihuri ya kisayansi na teknolojia ambayo inatupa sisi nafasi kama wafanyabiashara kuweza kujiamini na kuwapatia huduma bora na ya uhakika wateja wetu. Nimetamka neno wateja, na labda haujai kufanya biashara toka uzaliwe, ama ushai kufanya biashara lakini haikuweza kufanikiwa kama unavyotaka. Uzuri ni kwamba kwenye biashara yetu utapata support na mafunzo kutoka kwa watu ambao wamekutangulia, na hii itakuwa ni rahisi kwako kuweza kujifunza na kupata mbinu sahihi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupiga hatua na kufanikiwa kwenye biashara yako. Moja ya sababu ambayo inawapelekea watu wengi kufeli biashara huko nje ni kwa sababu ya ukosefu wa mentorship, ama kwa Kiswahili naweza nikasema ukosefu wa mwongozo na ushauri kutoka kwa watu ambao wamepiga hatua. Ila kwenye biashara yetu ni tofauti kabisa. Ili mradi mimi nifanikiwe, inabidi niweze kukusaidia wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo uzuri wa biashara yetu ni biashara ya kusambaza upendo, sio biashara ya uchoyo kama ambavyo watu wengi wanafanya biashara zao huko nje. Na kitu cha msingi zaidi, vijana wa siku hizi tumebarikiwa sana kwa kuwa na uwepo wa social media platforms, yani mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok na kadhalika, ambapo miaka kadhaa iliyopita hatukuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza pesa mikononi mwetu. Bill Gates alishai kusema, "If your business is not on the internet, then your business will be out of business," akimaanisha kwamba kama biashara yako haipo mtandaoni, maana yake ni kwamba soon tu itapotea kwenye dira ya biashara. Kwa nini ni salama sana kufanya kazi na kampuni ya Forever? Kwanza kabisa, makao makuu yake yako Scottsdale, Arizona, Marekani. Maana yake ni kwamba hakuna uchakachuzi wa bidhaa ambao unafanyika nchi nyingine. Pili, inamilikiwa na watu binafsi na haina madeni yoyote yale. Maanake ni kwamba iko very financially stable na inawalipa vizuri sana wasambazaji wake.
Tatu, ni kampuni ambayo ina uongozi ambao upo imara sana, pia una uzoefu wa muda mrefu ambao upo tayari kukuguide na kukuongoza wewe kuhakikisha kwamba unafanya vizuri biashara yako. Kitu kikubwa zaidi, kampuni yetu imeweza kusambaa zaidi ya nchi 160 duniani. Manake ni kwamba ni kampuni ambayo imeweza kuaminika kimataifa na inafata sheria na kanuni za nchi. Kwa hiyo hii ikupe imani na kukuonesha picha kubwa ya hii biashara kwamba hauji kuingia ushirika na kitu kidogo, bali unakuja kuingia ushirika na kampuni ambayo ni kubwa sana, ambayo ina garantii ya kukusaidia wewe kuweza kufikia mafanikio yoyote ambayo unayatamani. Kutokana na Forever kusambaa nchi nyingi hivi, inakupatia nafasi hata wewe kuweza kujenga biashara yako nchi nyingine. Sehemu ambayo inanipa hamasa na kuiamini hii kampuni mpaka nimeamua kuweza kuipa muda wangu wote ni kwa sababu kampuni imeweza kuwa stable kwa zaidi ya miaka 40, yaani imeweza kudumu kwa muda mrefu kupita kiasi, kitu ambacho kinatutofautisha na makampuni mengi sana. Unakuta makampuni mengi yakianza huwa yanakaa muda mchache yanakufa. Kwa hiyo hii ikupe imani kwamba hauji kufanya kitu ambacho kinabahatisha bahatisha, bali ni kitu ambacho kimeweza kupitia ups and down na pia kimeweza kusimama imara. Maana yake ni kwamba kampuni haina matarajio ya kufa leo wala kesho. Kwa hiyo unapoamua kufanyia kazi malengo yako kupitia hii biashara, inabidi uweze kuwa kifua mbele kutokana na hili swala. Kitu ambacho inabidi uweze kukielewa ni kwamba kampuni ya Forever imeamua kuweza kutumia mfumo wa tofauti kabisa na biashara nyingine. Kama tunavyojua, biashara nyingi ambazo tumezizoea huwa zinatumia huu mfumo ambao unaitwa traditional distribution, ambapo unakuta bidhaa inatoka kwa mzalishaji, ikitoka hapo inaenda kwa wasambazaji wakubwa, ikitoka kwa wasambazaji wakubwa inaenda kwa wauza duka la jumla, ikitoka kwa wauza duka la jumla inaenda kwa retailer au muuza duka wa kawaida, na ikitoka kwa muuza duka wa kawaida inaenda kufikia mteja moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta huu ni mlolongo mrefu. Kwanza kabisa kuanzisha hizi biashara zinakuhitaji uwe na mtaji mkubwa sana, lakini pia sio hicho tu, watu wanatumia nguvu nyingi, akili nyingi, pesa nyingi, lakini kipato wanachokipata in return kinakuwa ni kidogo mno. Manake ni kwamba wanakuwa wanatengeneza faida ndogo ndogo sana pale wanapokuwa wanauza bidhaa zao. Lakini pia ubaya mwingine ni kwamba wanakuwa hawapati mentorship au mwongozo kutoka kwa watu ambao wamewatangulia. Unakuta kila mtu anajijali yeye peke yake bila kujali watu wengine, na hichi ndo chanzo kikubwa cha watu kufeli biashara au wanajikuta wanatengeneza vipato vidogo ambavyo haviwasaidii kuweza kutimiza malengo yao. Kama tunavyojua, wapo wafanyabiashara wengi ambao wapo kwenye huu mfumo wa kawaida, wamefanya biashara zao miaka na miaka, lakini hawapigi hatua kama the way ambavyo wanatamani. Kampuni ya Forever iliamua kutumia mfumo mpya wa usambazaji bidhaa wa kisasa ambao unaitwa network marketing. Yawezekana sio mara yako ya kwanza kusikia neno network marketing, ama ni mara yako ya kwanza kusikia neno hili. Uzuri leo nitakuchambulia kwa umakini ili mradi uweze kuelewa namna gani ambavyo huu mfumo unafanya kazi na wewe pia uweze kuona namna gani ambavyo unaweza ukakufaa ama la. Network marketing ni mfumo wa biashara ambao makampuni makubwa yanawapa nafasi watu wa kawaida kabisa kuweza kujenga biashara zao kwa kuanza na mitaji midogo, kwa kutumia majina yao pamoja na kwa kutumia system zao za biashara kuweza kutimiza malengo yao. Maana yake ni kwamba mtu atakayeamua kuingia ushirika na kampuni ya network marketing anapata nafasi ya kuchukua bidhaa moja kwa moja kutoka kwenye kiwanda, then anapewa nafasi ya kuitumia kwa punguzo la bei. Pia anapewa nafasi ya kuweza kuiuza na kupata faida nzuri. Uzuri wa network marketing wala haibagui mtu. Mtu yoyote kutoka kwenye background yoyote ana uwezo wa kuifanya na kuweza kutimiza malengo yake. Pia makampuni ya network marketing haiwalipi mainfluencer wakubwa kufanya matangazo kama makampuni ya kawaida yanavyofanya. Unakuta labda Pepsi inamlipa Diamond Platnumz kuweza kutangaza bidhaa zake, lakini mfanyabiashara ambaye ameingia ushirika na kampuni ya network marketing anapotangaza bidhaa au biashara kwa watu wengine, maanake ni kwamba huyu mtu atalipwa na kampuni kutokana na kila mauzo ambayo yatafanyika kwenye kampuni kupitia yeye. Na uzuri wa huku haujawekewa kikomo cha mauzo kufanyika, yaani wewe una uwezo wa kusambaza taarifa bila kikomo, ili mradi uweze kulipwa bila kikomo. Donald Trump alishai kusema kama angeanza upya leo angetengeneza pesa nyingi sana kupitia network marketing. Hii ikuoneshe fursa ya wewe kuweza kutoka kwenye mtu wa kawaida na kuweza kujenga biashara kubwa kupitia kampuni ya network marketing. Moja ya sababu ambayo inapelekea kampuni ya Forever kuweza kuwa imara na kudumu kwa muda mrefu ni ukubwa wa soko uliopo kwenye bidhaa zake.
Yaani wahitaji wa bidhaa ni wengi kupita kiasi, na ndio maana wafanyabiashara wake wanatengeneza vipato vizuri sana kwa kuuza hizi bidhaa. Kama watu wangekuwa hawatengenezi pesa kupitia hii kampuni, sidhani kama ingekuwa na uwezo wa kudumu hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 15. Bidhaa za Forever zimegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti, na wewe ndo jukumu lako kuangalia ni kundi gani ambalo litakufaa ili mradi uweze kufanya nalo biashara likusaidie kuweza kutengeneza vipato vizuri. Kundi la kwanza ni kundi la bidhaa za ngozi, ambapo wahitaji wake ni wengi sana, wakiwemo wadada ambao wanapenda urembo, wakaka watanashati na hata wale ambao wanapitia changamoto za ngozi. Kundi la pili ni kundi la bidhaa za matumizi ya kila siku, tunaweza tukaita personal care, ambapo hapa zipo dawa ya mswaki, sabuni za kuogea, deodorant, vitu ambavyo watu wanatumia kwenye maisha yao ya kila siku. Kundi la tatu ni kundi la bidhaa za kupunguza uzito. Kama tunavyojua, watu wanene wanazidi kuongezeka kutokana na namna lifestyle au maisha yalivyobadilika. Hatufanyi mazoezi, tunakula bila mpangilio, hatuzingatii lishe bora. Kwa hiyo hii sehemu pia ina soko zuri mno. Kundi la nne ni kundi la bidhaa za virutubisho, kwa Kiingereza zinaitwa supplements. Kama tunavyojua, kwa tamaduni za Kitanzania watu wengi hatuzingatii lishe bora. Hivyo ni kutokana na vyakula tunavyokula havitupatii lishe stahiki. Ili mradi mwili wa binadamu uweze kufanya kazi vizuri, unahitaji vitamins za kutosha pamoja na minerals za kutosha. Kwa hiyo Forever walitengeneza virutubisho kwa lengo la kuwasaidia watu kuweza kupata ile lishe ya ziada ambayo inakosekana kwenye vyakula vya kila siku. Na ukosefu wa lishe sahihi umepelekea changamoto zimekuwa nyingi sana mtaani. Hata mahospitalini watu wengi ambao wanafariki siku hizi ni kutokana na changamoto za mfumo wa maisha kama presha, kisukari, tezi dume, vidonda vya tumbo na kadhalika. Pia hii sehemu ina soko zuri sana kwa sababu kila binadamu anatakiwa aweze kupata lishe stahiki ili mradi kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa imara. So utakapoanza biashara, wewe mwenyewe ndio utachagua ni kundi lipi ambalo unataka kuweza kulifanyia kazi, ili mradi tuweze kukusaidia kuweza kuzimarket hizi bidhaa na tuweze kukusaidia kuongea na watu wako, ili mradi kuhakikisha kwamba na wewe unaanza kujifunza taratibu taratibu. Kwa hiyo kuna namna mbili kuu za kutengeneza pesa kupitia kampuni ya Forever. Namna ya kwanza ni kwa kuuza hizi bidhaa ama kushirikisha watu wengine kuhusiana na ubora wa hizi bidhaa. Namna ya pili ni kwa kujenga timu ama kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na hii fursa ya biashara. Kuuza bidhaa itakusaidia kuweza kupata active income, yani hela ya haraka haraka, bali kujenga timu itakusaidia kuweza kupata passive income, yani kipato kinachoingia bila kutumia nguvu zako binafsi. Kama tunavyojua, hatutokuwa na nguvu ama uwezo wa kupambana maisha yetu yote. Kwa hiyo tunahitaji kitu ambacho kitatusaidia kuweza kutengeneza pesa hata kama hatupo sehemu husika. Na ndiyo maana biashara ya Forever inakupatia nafasi wewe kuweza kujenga biashara ambayo haitokutegemea wewe peke yako. Kuna huyu bilionea anaitwa Warren Buffett alishai kusema, "If you don't find a way to make money while you asleep, you will work until you die." Yaani kama hautotafuta namna ya kutengeneza pesa ukiwa umelala, basi utafanya kazi mpaka unakufa. Kwa hiyo katika harakati za kujitafuta kwenye maisha ni muhimu kuweza kutafuta njia ambazo zitatubenefit na kuweza kutusaidia kuweza kupata maisha ambayo tunayahitaji, na sio tu kufata mkumbo kwa watu wengine, ambapo mwisho wa siku inakuja kutugharimu na kujilaumu maisha ambayo tumeyapitia hapo nyuma. Naelewa labda wasiwasi wako mkubwa unawaza, hivi nitamshirikishaje mtu biashara au bidhaa na akaweza kunielewa na akanunua? Wala usio na wasiwasi, hiyo sio kazi yako. Uzuri ni kwamba kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba tutakupatia support, tutakushika mkono, tutakuwa tunaongea na watu wako, tutakuwa tunakusaidia kuweza kufanya meeting zako mpaka pale ambavyo wewe utaweza kujisimamia mwenyewe, na hapo ndo utakuwa na uwezo wa kuweza kujenga biashara kwa kujiamini na kwa hamasa ya hali ya juu. Hata mbuyu mwanzoni ulikuwa kama mchicha, kwa hiyo usio na wasiwasi. Hakuna mtu aliyeanzaga hii biashara anajua kila kitu, lakini waliamua kujifunza na hatimaye wakawa bora. Biashara yetu imegawanyika kwenye vyeo tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba kadri unavyozidi kupambana na biashara yako, unajiwekea nafasi ya kuweza kutengeneza vipato vikubwa zaidi na kuweza kufika mbali zaidi kwenye maisha yako. Wapo Watanzania wengi sana ambao wameweza kufikia mafanikio tofauti tofauti kupitia hii biashara. Wengine wamejinunulia magari, wengine wamejenga nyumba, wengine wamesupport familia zao, wengine ni vijana wadogo wako chuoni na wanajitegemea 100%. Kwa hiyo unapotaka kufanya maamuzi ni muhimu kuweza kujiangalia wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho unatamani kibadilike kwenye maisha yako na kitakusaidia uweze kujisikia vizuri.
Ukishatambua kitu unachokitaka kwenye maisha, then sisi tutakupa mkakati kazi ambao utakusaidia kuweza kutimiza malengo yako kupitia hii kampuni. Slogan yetu inasema your dream our plan. Ukiachana na pesa ambazo utakuwa unatengeneza kila mwezi, kampuni huwa inatoa motisha kwa wale ambao watafanya vizuri hii biashara. Kuna motisha kama safari za kimataifa ambapo unapata nafasi ya kuqualify trip kwenye zile amazing destinations ambazo huwa wanaziita visit before you die, ambapo unakuwa unalipiwa tiketi mbili ya wewe na mtu ambaye ungependa kwenda naye, na kwenye hii safari unakuwa unapewa na pocket money. Pia utasafirishwa bure kabisa na kulazwa kwenye 5 star hotel. Nilipokuwa nashirikishwa hii biashara kwa mara ya kwanza, nilikuwa namuona mtu anayenielezea kama vile ananidanganya, lakini namshukuru Mungu, mimi pia nimeweza kuqualify safari mwaka 2022 Novemba, ambapo nilipata nafasi ya kuweza kwenda Dubai na kulipiwa kila kitu bure kabisa. Nilidhani safari ni za walioanza zamani, lakini hata mimi pia baada ya mwaka mmoja tu kwenye biashara nilipata nafasi ya kuweza kusafiri bure kabisa. Kwa hiyo hata wewe una uwezo kabisa wa kuweza kuqualify hizi safari na kuhakikisha kwamba na wewe pia unaenda kuenjoy. Nimeongelea vitu vingi sana, nimeongelea kuhusiana na uhuru wa kipato, nimeongelea kuhusiana na afya, nimeongelea kuhusiana na kusafiri, nimeongelea kuhusiana na kutimiza malengo. Ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kutoka kwenye hii video. Naomba uweze kuniandikia kwenye comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe hii YouTube channel kwa sababu nitakuwa natoa mafunzo ambayo naamini kabisa yataweza kukuimpact na kukusaidia wewe kwenye safari yako ya mafanikio. Na pia kama umeipenda biashara, hakikisha unamtafuta mtu ambaye amekutumia hii video ili mradi uweze kuanza biashara haraka iwezekanavyo. Moja ya kitu ambacho kinawarudisha nyuma watu wengi kuto kufanya maamuzi mazuri kwenye vitu wanavyovipenda ama kuvitamani ni sababu ya hofu ama uoga. Kuna mjamaa mmoja anaitwa Zig Ziglar alishai kusema neno fear ama hofu ina maana mbili. Maana ya kwanza, forget everything and run, yani sahau kila kitu na kimbia. Maana ya pili, face everything and rise, yani kabiliana na kila kitu na ufanikiwe. The choice is yours, yani maamuzi ni ya kwako. Kwa hiyo usiruhusu hofu au uoga ukusimamishe wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi ambayo yanaenda kubadilisha maisha yako. Mi naamini hautoruhusu. Tukutane kwenye mafanikio na karibu sana kwenye familia yetu.